Waheshimiwa madiwani jiji la Arusha, hebu tukae sawa sasa, tukae sawa na kwa nafasi zetu tuwajibike. Manake mwisho wa siku tunachotaka ni jiji la Arusha liweze kuwa safi, jiji la Arusha liweze kutoa huduma zilizotajwa kisheria kwa wananchi wake. Sasa lazima wote tuwe tunaongea lugha moja. Sababu za kufanya mambo yaende vizuri jiji la Arusha tunazo, uwezo tunao, na sisi kama mkoa tumeshakubaliana kuanzia sasa tarehe 1 Julai hatutaacha upenyo katika jiji la Arusha. Tulikaa hapa katikati, wakati mwingine sasa kuanzia tarehe 1 Julai tumesema kwamba tutawasaidia kwa wajibu wetu kuona mambo yanakwenda na haturudi tena kwenye hati zenye mashaka, hati chafu, hatukubali kurudi huko. Na sisi tunaamini kwa kushikamana sisi wote pamoja hakuna linaweza kutushinda. Yaani madiwani ni wazoefu, mna uelewa mkubwa, uweledi mbalimbali ambao ni hazina kubwa. Watendaji, kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Leo tutizame fedha kiasi gani ya maendeleo inaletwa. Fedha nyingi tu. Mkurugenzi, kuanzia sasa kila mradi utajengwa kwa fedha iliyopangwa. Yaani mkurugenzi, jiji la Arusha hapa kama imeletwa milioni 23 ya kujenga darasa, milioni 23 itajenga darasa, na ndio maana mkoa tumeanzisha utaratibu wa kumsainisha mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Mheshimiwa DC, hakuna senti 5 itaongezeka.
Ifuatayo ni hali ya hoja za Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa mwaka 2021 na 22. Jumla kulikuwa kuna hoja 53 ambapo hoja 11 zilikuwa za miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ilianzia mwaka 2016 17 mpaka mwaka 2020 21. Na hoja hizo zilikuwa 11, na hoja za mwaka 2021 22 zilikuwa hoja 42. Katika hoja hizo hoja 13 zimetekelezwa. Katika hoja zilizotekelezwa, 3 ni za miaka ya nyuma na 10 ni mwaka 2021 22. Hoja 4 hazijatekelezwa na zote ni za mwaka 2021 22. Hoja 35 ziko kwenye utekelezaji. Kati ya hizo hoja 8 ni za miaka ya nyuma na hoja 27 ni za mwaka 2021 22. Hoja moja imepitwa na wakati na hiyo ni mwaka 2021 22.
Siko tayari kupoteza kazi kwa sababu ya manufaa au maslahi ya mtu binafsi. Tunasema kila nyaraka yetu muhimu inahusu mapato itakuwa na QR code from now. Lakini pia lazima kwenye simu zetu, hasa mimi na DT, chochote kinachoingia lazima tupate reflection kwenye simu zetu. Tunahitaji kuwahudumia wananchi wa Arusha.